Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na nchi ya Rwanda hakika wapo katika mzozo mkubwa na katika malumbano makubwa kweli kweli kuhusiana na vurugu ambayo inaendelea Goma nchini Kongo, ambapo Goma tayari iko mikononi mwa M23, waasi hawa ambao wanafadhiliwa na Rwanda. Sasa basi, hii leo rais wa nchi ya Kongo anayefahamika kwa jina la Felix Tshisekedi ameweza kufunguka mazito kuhusiana na vita ambayo inaendelea nchini kwake. Nini kazungumza rais huyo wa nchi ya Kongo? Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, wacha tuangaze kile ambacho amekizungumza rais wa nchi ya Kongo. Rais wa nchi ya Kongo Felix Tshisekedi ameitupia lawama jumuiya ya kimataifa kutochukua hatua dhidi ya hiki ambacho kinaendelea nchini Kongo. Rais huyu wa nchi ya Kongo hapa anamaanisha kwamba jumuiya ya kimataifa inabidi ichukue hatua stahiki kutokana na jambo ambalo linaendelea katika nchi yake ya Kongo, vurugu, lakini pia mabomu kupigwa na mji wa Goma kuchukuliwa na M23, na yeye akiwa anaendelea kupambana. Lakini kwa upande wa jumuiya ya madola imekaa kimya kabisa kama kitu hakitokei, lakini wanaona jinsi ambavyo nchi yake inaharibiwa na M23 na maeneo mbalimbali yanachukuliwa na M23. Hakika kukaa kimya kwa jumuiya ya madola kuna muuma sana huyu rais wa nchi ya Kongo. Ikumbuke kwamba watu zaidi ya 100 wamefariki dunia na wengine zaidi ya 1000 na wamejeruhiwa, na Goma ipo mikononi mwa M23. Rwanda, Kagame bado anaendelea kuongeza mashambulizi dhidi ya Kongo, ambapo yeye Kagame ndio anayewadhamini vizuri hawa M23. Maoni yako ni yapi? Andika hapo katika sehemu ya comments.